Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ni aje mfuatiliaji wa Bill Media, leo tunakuletea story ambayo inamhusu mwanadada Tanasha Donna. Tanasha ambaye pia ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz yupo hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo alieleza kipindi anafika, alieleza kitu ambacho kimemleta sana hapa Tanzania, ambapo kati ya sababu alizozitaja mbali ama licha ya hii ambao watu wengi wanaijua kwamba amemleta mtoto wake wakifanya ile co-parenting ama tunaongelea uzazi wenza. Amemleta mtoto wake kwa familia yake ya huku Tanzania ama familia ya baba yake. Pia alitaja sababu ambazo zilimleta kwamba anakuja kufanya ngoma ama anakuja kwa ajili ya project zake za muziki, ambapo alidokeza kwamba miongoni mwa watu ambao anakuja kufanya nao muziki ni mwanadada Nandy. Ambapo alisema kuna kazi ama kuna ngoma ambayo wamefanya na mwanadada ama wanatarajia kuiachia na mwanadada Nandy. Sasa pia tulimuona akiperform kwenye pre-party ambayo ilifanyika siku ya Jumamosi katika viwanja vya Element Masaki, ambapo nilikuwa kama surprise sababu hakuwa ama hakuorodheshwa kwenye orodha ya wale watakao perform, lakini alionekana akiingia na Diamond Platnumz ukumbini. Pia alionekana akiperform nyimbo, especially nyimbo yake aliyomshirikisha baby baba wake, hapa namwongelea Diamond Platnumz, nyimbo ya Gere. Sasa licha ya kufanya ama kugusia kwamba ana project ambayo ameifanya na mwanadada Nandy, inaonekana dhahiri mwanadada Tanasha ana project nyingine ambayo anatarajia kuiachia ambayo ameifanya na baby baba wake, hapa namwongelea Diamond Platnumz, ambapo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa ya nyimbo ambayo anatarajia kuiachia, vionjo hivyo vikiwa romantic fulani hivi ama ni nyimbo ambayo ni ya mapenzi zaidi, sababu alichokiandika humo ama mistari ambayo ipo kwenye nyimbo hiyo unaweza ukaielewa. Anakwambia "I just wanna feel you, do me nicely, do me gently in your country." Yani kwamba anataka hisia zake ama anataka kumuhisi, anataka pia amfanye kidogo maneno makali, lakini hivyo pia afanye gently zaidi ama kiume zaidi, kistaarabu zaidi ndani ya nchi yake. Sasa hii ndani ya nchi yako ama in your country ndicho kilichofanya watu wengi wasanuke kwamba nyimbo hii inaonekana kabisa anamwimbia Diamond Platnumz ambaye ndiye mzazi mwenzie na ndiye waliye naye sasa hivi, ndiye wana hang pamoja, huku wakisema labda tutarajie kuona collaboration ama wawili hao wakifanya nyimbo ya pamoja tena, kwa sababu inafahamika kwamba nyimbo ya Gere ni nyimbo ambayo imemleta sana mwanadada Tanasha kwenye industry ya muziki na imemuonyesha sana, watu wengi wamemtambua ama watu wengi wameappreciate kipaji chake kupitia nyimbo hiyo ya Gere. Unajua unapofanya collab na mtu kama Diamond ni mtu mzito ama ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi, hivyo inakuwa rahisi sana wewe kusikika ama kutoboa kwa sababu yeye ana fan base kubwa. Sasa wengi walivyomsikia kwenye nyimbo ile wakamuelewa na wakajua ni nini anakifanya. Na mwanadada huyo hakubweteka, bali aliendelea kufanya ngoma na ngoma ama ngoma juu ya ngoma. Tunaona amefanya ngoma na wenzie ama Wakenya kibao, ngoma ambazo zinakuja ama zilimfanya pia awe nominated kwenye kipengele I mean kwenye tuzo za Afrima, ambapo kupitia nyimbo zake hizo alitambulika ama waliweza kumweka naye katika kinyang'anyiro hicho, japo hakushinda, lakini ni mwanzo mzuri kwa msanii ambaye ndiye mara ya kwanza anaingia kwenye industry na anakuwa nominated. Ina maana kuna kitu fulani special wamekiona kupitia kwa mwanadada huyu, lakini pia tutarajie kuona ama tutarajie ukubwa wa nyimbo ambayo wawili hao wanaitengeneza, ukizingatia wawili hao Ukizingatia wawili hao wana bondi nzuri ama wakifanya kitu cha pamoja kinaonekana. Pia wawili hao wameonekana sana kwenye kumbi za starehe licha ya kuperform ama kupanda jukwani katika pre-party ambayo ilifanyika viwanja vya Element, lakini pia Diamond ameonekana mwenye furaha sana akiwa pembeni na mwanadada Tanasha Donna. Hii inafanya watu wafikirie kwamba labda tutarajie wawili hao wakituletea ka baby girl tena badala ya baby boy ambaye ni Nasib JR. Labda tutegemee kumuona Esma wa pili. Ni hayo kutoka katika familia ya Bwana Nyange ama Bwana Diamond Platnumz. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari pindi zinapokuwa zinaruka. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.